Mambo ambayo haupaswi kuyapuuzia ni mambo ambayo yanahitaji uwe makini sana kuyafuatilia, ni kati ya mambo haya yafuatayo. Ukimwona mtu anakuambia nasikia rohoni kuacha kazi, alafu hana sababu yoyote. Ukimuuliza sababu anakuambia najisikia tu kuacha kazi. Tafadhali msaidie mtu huyo. Huyo sio yeye, ndani yake kuna kitu hakipo sawasawa kinamsukuma kutaka kuacha kazi. Hivyo ni vifungo vya kiroho, usipuuze. Katika huduma tumekutana na hayo mambo, watu wengi walianzia huko. Una mtoto kila ikifika darasa la mitihani, na hasa ile mitihani mikubwa ya kitaifa, mitihani ya kumaliza shule, anaanza kuugua au anakuwa na kesi za kudondoka dondoka darasani, au anakuwa na magonjwa yasiyopona kwa haraka. Lakini ukichunguza, akifika tu darasa la mitihani anakutana na hiyo kadhia. Usipuuze, inakusii shughulikia jambo hilo haraka sana. Mtoto huyo ana kifungo cha kiroho, usipuuze, usipuuze. Hata kama ugonjwa huo aliwahi kuumwa ndugu yake yoyote, babu yake, bibi yake, shangazi yake, hata kama ugonjwa huo upo kwenye familia yenu, mimi ninakueleza kama mtumishi wa Mungu kwa nia njema kabisa ya kwamba ugonjwa huo si ugonjwa wa kawaida, ni ugonjwa wa kipepo. Kuna watu mna ndugu ni walevi kweli kweli. Sizungumzii wanywaji, pombe si nzuri, lakini hapa nataka nikuambie kwa wewe ambaye ndugu yako ni mlevi kweli kweli, yaani akipokea mshahara wake huyu akirudi nyumbani mshahara umeisha ama umebaki kidogo. Akiingia baa mpaka baa inafungwa, anamwacha baa. Akitoka huko baa barabarani anaweza kulala kwenye mtaro. Usipuuze juu ya ndugu yako huyo, muonee huruma, huyo sio yeye. Hakuna mwanadamu anayetaka kufedheheka kwa kiasi hicho. Hiyo ni roho ya kipepo na kufundisha kabisa, ndani yake kuna roho inayomfanya awe hivyo. Nakupa dalili chache tu na uzishughulikie. Ikikupendeza zishughulikie, usipuuze, usipuuze. Una ndugu yako kwa siku unamshuhudia kabisa anatembea na wanaume watano sita au wanawake watano sita, ndio yani yeye ndio maisha yake, ndio lifestyle ambayo amechagua. Huyo usimpuuzie, msaidie. Hata kama umwambii, tafuta namna ya kumsaidia. Huyo ana shida ndani yake, hiyo sio kawaida. Huyo ndani yake ana nguvu zinazomfanya awe hivyo. Una ndugu, una jamaa, nasikia anasikia kujiua, yaani bwana, nasikia kujiua. Wengine wanatamani kujirusha magorofani, wengine wanatamani kujirusha kwenye magari. Hawa watu hawa mnaoonaga wanafanyaga vitu hivi, watu wengi wamekuwa wakichukulia kawaida sana, lakini mimi nakufundisha kwamba kama wewe unashindwa kufanya hivyo, kwa nini mwenzako ameweza? Na nyote ni binadamu. Ujue ya kwamba hakuna cha msongo wa mawazo, ndugu yangu. Hapo ipo roho imesimama tena imemshikilia kwelikweli, ili aende akafanye tukio la namna hiyo, watu waseme kwamba ah, yule ni mpumbavu sana. Yaani Kesi ya mwanamke tu kajiua, kesi ya mwanaume tu kajiua. Ndugu yangu, wala sio hasira hizo, hiyo ni roho. Anahitaji msaada wa kiroho ili apone. Dalili zozote za namna hiyo, ishara yake ni kwamba hao watu wana vifungo. Ukimwona mtu ana tatizo ambalo analifanya kupita kiasi, yani dhambi sawa, tunajua dhambi zipo, lakini mtu anafanya kitu kupita kiasi, kile ambacho unakiona cha kawaida hata kama si cha kawaida, huyo ana kifungo, ana kifungo. Na nafikiri nimeyafundisha masomo nyuma nyuma kidogo. Ukitaka kuyaelewa zaidi, nimeamua kukufundisha kwa ufupi tu. Ukitaka kuyaelewa zaidi, tafuta sehemu nimeandika dalili za mtu aliyefungwa kiroho. Sikiliza, sikiliza, zipo dalili nyingi sana nimezieleza hapo. Nyinyi wenye watoto ambao wanakojoa kitandani, hapa kuna mambo mawili, lakini ni vema kufanya uchunguzi. Lakini kwa uchunguzi ambao sisi tuliofanya, walio wengi wana shida ya kiroho, wachache wana shida ya kiafya. Walio wengi wana shida ya kiroho, wachache wana shida ya kiafya. Kuna wale ndugu zangu mimi wanaamka usiku wanafanya kazi wakiwa usingizini. Yaani mtu yuko usingizini anafanya kazi, anaweza kusafisha nyumba, anaweza kwenda kuchota maji, lakini yuko usingizini. Hiyo sio dalili nzuri. Huyo mtu anakuwa yuko operated na kitu kingine, na nguvu nyingine. Usipuuze. Nimeona ni share na wewe maneno haya machache kabisa, ili ufahamu wako uweze kuingiza kitu kipya ambacho pengine ulikuwa ukijui ama ulikuwa unakiona cha kawaida, lakini si cha kawaida. Mungu akubariki sana kwa kuyasikiliza haya. Ni mimi mtumishi wa Mungu Norbert Simon Mpunga. Hadi wakati mwingine kwa tips kama hizi. Bye bye.